Kampeni ya kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kabla sijaendeleza itifaki hiyo, napenda kutambua kuwepo kwa wadau muhimu ambao waliofanikisha mapambano haya na hatimaye wagombea wetu wameweza kuteuliwa. Tunaye wakili Edson Kilatu, tunaye wakili Emmanuel Mvula, mbunge wa jimbo la Segerea. Tunao wagombea mbalimbali wa ubunge ndani ya ukumbi huu. Tunaye dada yetu Queen Lugembe, mbunge wa jimbo la Ubungo. Tunaye dada yetu Glory Tausi, mgombea ubunge wa jimbo la Kawe. Tunaye na wagombea wengine wa udiwani katika kata mbalimbali za Dar es Salaam. Wagombea wengine walikuwa na ratiba ngumu, waheshimiwa, za kwenye majimbo yao. Kwa hiyo kutokana na notisi ya muda mfupi, wengine wako njiani na wengine hawataweza kufika katika mkutano huu. Baada ya kusema hilo, pia nitambue wajumbe wa halmashauri kuu na kamati kuu ambao wapo katika ukumbi huu. Baada ya kusema hilo, naomba nichukue fursa hii kwa niaba ya chama chetu cha ACT Wazalendo nimkaribishe kiongozi wetu wa chama aweze kusema machache na baadaye kuelekea katika kuwakaribisha wagombea wetu waweze kuzungumza na sisi. Karibu kiongozi wa chama kwa kazi.
Asante sana kaimu katibu mkuu. ACT Wazalendo, mabadiliko na uwazi, shusha tanga, safari, mapambano. Ndugu mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu Luhaga Joelson Mpina, ndugu mgombea mwenza ndugu Fatma Labib Fereji, mwanasheria mkuu wa chama, kaimu katibu mkuu, viongozi mlioko hapa, wapenzi wanachama wa chama cha ACT Wazalendo, taifa lote, kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa tulipofika. Tunashukuru kwa ushindi tulioupata. Chama cha ACT Wazalendo kimeendelea kuwa darasa la kudai na kupigania demokrasia Tanzania. Tulisema tunashiriki tukipambana na tunapambana tukishiriki.
Zimekuwa ni wiki mbili ngumu, wiki mbili za ujasiri, wiki mbili za kujitoa, lakini wiki mbili za kujiamini kwamba mabadiliko ya taifa letu yataletwa na sisi wenyewe, kwamba chama cha ACT Wazalendo kimekuwa ni chama tumaini, chama tegemeo, na kitakwenda kudhihirisha hivyo kwenye uchaguzi huu itakapofika Oktoba 29. Hatuna shaka kwamba chama hiki kiliandaa wagombea makini, wagombea ambao wataenda kunadi ilani ya chama hiki, lakini pia wagombea ambao watahakikisha tunaibuka washindi. Zangu kwanza ni shukrani. Tunashukuru viongozi wa chama ngazi zote, kuanzia ngazi za tawi, viongozi wa halmashauri kuu, kamati kuu, kamati ya uongozi na vitengo vingine vyote ambavyo vimeshiriki kikamilifu kuhakikisha kwamba tunavuka jambo gumu lililokuwa mbele yetu. Haikuwa wakati rahisi, lakini tumeona uimara, ukomavu na uongozi wa chama cha ACT Wazalendo. Tunawashukuru wagombea wetu wa udiwani walioko nchini kote, wagombea wa ubunge, mgombea urais wa Zanzibar ambao waliendelea kwa ujasiri mkubwa na kampeni Kukinadi chama na kutoa matumaini kwa Watanzania kwamba tutarudi na tutarudi tukiwa imara. Kampeni zilipoa, ndivyo sivyo? Kampeni zilipoa, hatukuona kilichokuwa kinaendelea. Tumerudi na tumerudi imara. Baada ya kusema hayo machache, naomba sasa kwa heshima kubwa na taadhima nimkaribishe jukwani mgombea mwenza aliyeteuliwa siku ya leo, makamu wa rais anayesubiri kuapishwa. Kina mama tupo, safari inaendelea na mapambano yanaendelea. Ndugu Fatma Alhabib Fereji aje kuongea. Karibu jukwani.
Mama, mama, mama huyo mama, mama. Mama, Fatu, Fatu huyo. ACT Wazalendo, shusha tanga, safari tutapambana na tutashiriki, na tumelionyesha hili wazi kabisa. Asanteni sana wanachama na viongozi wa ACT. Kwa hakika siku ya leo naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake kwamba leo tunasimama hapa mbele ya viongozi wetu wa chama, mbele ya mwenyeji wetu mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, mbele ya wateule wabunge wetu wengi wa Dar es Salaam na wa maeneo mengine ambao wamefika hapa, mbele salama na wa maeneo mengine ambao wamefika hapa, mbele ya wanachama wetu wapenzi, madiwani, na mbele ya taifa hili la Tanzania kwamba tumeteuliwa rasmi na INEC kuwa wagombea katika kinyang'anyiro cha kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile makamo wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwetu sisi hili ni la kumshukuru Mungu, hasa baada ya vikwazo vikubwa ambavyo tuliwekewa sisi. Nadhani walituogopa sana, lakini tulipambana kwa pamoja na tumeshinda. Naomba nichukue fursa hii kumpongeza sana kiongozi wetu ambaye ni mgombea wa urais Mheshimiwa Mpina. Kwa kweli yeye alikuwa anatutia moyo muda wote na anasema we shall overcome. Na kweli tume overcome vizingiti vyote na tumekuwa washindi na tunakwenda kuwa washindi katika uchaguzi huu. Kwa kweli leo si siku ya kuongea sana, ila ilibidi tu tukutane kwa hamu yetu kubwa na nyinyi, na nyinyi najua mna hamu ya kutusikia, angalau basi kutuona wagombea wenu baada ile mapambano marefu ambayo tulikuwa nayo na makubwa sana. Sasa naomba niseme kwamba timu hii ya mgombea urais na mgombea wa makamu wa rais na timu zao za kampeni pamoja na timu zetu za majimbo zote tumekuwa tayari mapema sana, tuko tayari hivi sasa na tutaendelea kuwa tayari kuhakikisha kwamba tunachanja mbuga kwa siku hizi ambazo wameamua kutupa na kuhakikisha tunaleta ushindi na kumweka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka kwenye chama cha ACT Wazalendo. Naombeni msiwe na wasiwasi, sisi ni washindi. Na kwa kampeni za ugombea wa urais na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo tunaanza rasmi. Najua kampeni za wabunge na madiwani zinaendelea kote, na tunaomba tuwatie moyo waendelee, tunakuja kuwaunga mkono, kuwanadi wagombea wetu wote. Tutakwenda sambamba kuhakikisha tunaleta viongozi bora, wabunge bora, madiwani bora, rais bora, makamu wa rais bora katika nchi hii ya Tanzania. Viongozi ambao watakwenda kuiondoa Tanzania, kuiweka Tanzania ambayo itakuwa bora na ina maslahi kwa watu wote. Baada ya haya machache kwa leo, kwa kweli kama nilivyosema, mie sio mzungumzaji, nimesimama hasa kwa ajili ya kumkaribisha ndugu yangu Mheshimiwa mgombea urais, rais ajaye, hatuna mashaka kabisa na hili, kwa Oktoba 2025. Ndugu yangu Mpina, karibu sana uongee na ndugu zetu na viongozi wetu ambao wamejitokeza na waandishi wa habari. Zanzibar mpya, taifa la wote. Asanteni sana kwa taarifa yenu tu. Leo Mheshimiwa Omo, nikisema Omo mnamjua, anatikisa kwenye kisiwa cha Pemba. Tumtakie kila laheri na kesho tutatikisa kisiwani Unguja. Asanteni sana, karibu mheshimiwa.
Kiongozi wetu wa chama, katibu mkuu wa chama na mgombea wa nafasi ya makamu wa rais Fatima Fereji, na viongozi wote wa chama mlioko hapa na wananchi wote, wanahabari wote, wagombea wa nafasi mbalimbali za ubunge na udiwani mlioko hapa wa kupitia chama chetu cha ACT Wazalendo. Nataka tuseme kifupi sana baada ya kuwa tumetoka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, baada ya kuwa tumeteuliwa rasmi kugombea sasa nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nachotaka kusema kwa kifupi ni kwamba uteuzi kwa tume umekamilika, na sisi tunaishukuru tume kwa kutenda haki hiyo ambayo tayari uteuzi umekwisha fanyika, na sasa safu ya vijana wa kutoka chama cha ACT Wazalendo imekamilika, kwa maana ya Rais wa Zanzibar Othman Masoud Othman amekwisha teuliwa na sasa anaendelea na kampeni kule, na leo anazindua kampeni zake kule Pemba kama alivyosema makamu wa rais hapa, na kampeni huko zinaendelea. Na mimi nichukue fursa hii kwanza kumpongeza sana yeye Mheshimiwa Masudi Othman kwa uteuzi huo, lakini pia na namna wananchi wa Pemba ambavyo wamempokea leo na mkutano mpaka sasa hivi unaendelea kule. Nawapongeza sana, waendelee na kampeni vizuri wana ACT Wazalendo, lakini pamoja na wapenda maendeleo, wapenda mabadiliko wote tunawatakia kila la heri huko. Lakini pia safu kama nilivyosema huku, kwa sababu ya nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nafasi ya makamu wa rais zilipingwa, na leo uteuzi umefanyika. Walisema hatutakuwemo kwenye ballot paper, walisema hatutakuwemo kwenye sanduku la kura. Sasa tumekuwemo. Sasa tumekuwemo kwenye ballot paper na kampeni zitaanza immediately. Kampeni zitaanza mara moja kwa ajili sasa ya kuhakikisha kwamba leo tunaingia kwenye uchaguzi zikiwa zimepita siku 15. Manake vyama vingine na wagombea wa vyama vingine leo wana siku 15 wakiwemo Kwenye kampeni. Wagombea wa ACT Wazalendo wamebakiwa na siku 45 kati ya siku 60 zilizotolewa kwa ajili ya kampeni kwa wagombea wote. Kwa hiyo wagombea wa ACT Wazalendo watafanya kampeni kwa siku 45 tu katika nafasi ya rais na makamu wa rais. Na kwamba pamoja na hayo yote, niliwahi kuambia hapa kwamba nahodha mahiri hafundishwi kwenye maji yaliyotulia, bali anafundishwa kwenye maji ya dhoruba. Na hivyo tunachotaka kusema, hizi siku 45 sisi zinatutosha. Tutakuja, tutatembea kwenye majimbo yote Tanzania bara na Zanzibar, majimbo yote ya uchaguzi 272 katika kipindi hiki kilichosalia. Na hivyo hata wale wagombea wetu wa nafasi za ubunge, wagombea wetu wa nafasi za udiwani, ambapo kwa nafasi maeneo mengi na wamejitokeza watu wengi karibia majimbo yote, karibia kata zote tumeweka wagombea. Msiwe na mashaka katika hilo. Tunakwenda kufanya kampeni mapema iwezekanavyo, tutazindua kampeni mapema iwezekanavyo na tutaanza mara moja. Hapa katikati kuna swala la ambalo limetajwa kidogo na viongozi kwamba yatatokea matukio hapo ya haraka sana, uzinduzi wa ilani, uzinduzi wa kampeni, haya yote yatafanyika mara moja na baadaye tutaendelea na kampeni kama kawaida. Sasa nilichokuwa na nitaka tu niseme hilo ili kwamba mfahamu na viongozi wetu wa chama walitaka tuje hapa walau tuweze kuwaeleza kwamba sisi tuko tayari kwa ajili ya kampeni. Watanzania wote, wapenda mabadiliko wote, Watanzania wote na wapenda mabadiliko wote, ninajua huzuni na majonzi yao makubwa waliokuwa nayo baada ya wagombea wao wa chama cha ACT Wazalendo kupingwa au kuzuiliwa kurejesha fomu. Ninajua na ninajua furaha yao pia baada ya uteuzi huu kufanyika leo, na kwamba vijana wao sasa watakuwemo kwenye ballot paper. Na mimi nataka niwahakikishie kwamba tunajua, tumeomba hizi nafasi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tukiwa tayari tuna uzoefu wa kutosha, tukiwa tayari tunayajua matatizo ya Watanzania, tukiwa tayari tuna uwezo wa kushughulika na matatizo ya Watanzania, na tukiwa tayari tumekamilika kufanya kazi hiyo kubwa kwa ajili ya Watanzania. Na kwamba nataka niwahakikishie kwamba Watanzania kwamba sasa magepu mliokuwa mnayaona, na hata huko kwenye kampeni huko mlikuwa mnaona wanavyozungumza, wanasema haya, wanasema lile, wanasema lile, maneno mengi. Sasa kwa sababu sasa hivi tunaenda, na mimi kama nilivyosema kwamba nitatoa ile hotuba yangu niliyoiahidi, na nataka tena nirejee hapa, ile hotuba yangu ya masaa 6. Watanzania wengi pengine hawafahamu nchi yetu ilikofikia. Nitapata fursa hiyo, nitawaeleza kwa makini na namna vijana hawa wa ACT Wazalendo walivyojipanga kulitoa taifa lilipo sasa na kulipeleka mahala panapostahili na kulipeleka kuifikia Tanzania mpya. Tumezaliwa kwa ajili ya hilo. Hatuwezi kukaa nyumbani hali za Watanzania zikiwa mbaya namna hii. Hatuwezi kukaa nyumbani wananchi wa Tanzania wakiwa na mateso namna hiyo. Tutapata fursa, tutaenda kueleza haya kwenye kuanzia presi ya masaa 6, lakini pia uzinduzi wa kampeni na baadaye katika siku 45 za kuomba kura kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2025. Nawashukuru sana kwa leo, inatosha.
Waandishi wa habari ambao mmekuwa mkifuatilia muda wote toka tunazuiliwa kipindi kile mlangoni kurejesha fomu mpaka leo siku ya kuteuliwa tena na tume, mmekuwa pamoja na wananchi wengine wote ambao wamekuwa wakifuatilia. Asanteni sana.
Asante sana. Ili tusiwanyime haki waandishi, naomba niruhusu maswali matatu ili sasa tumruhusu mgombea urais akajipange na kuanza kampeni. Kampeni zinaanza leo leo. Karibuni kwa maswali waandishi. Kuna karibu, naomba apekee mic sasa, hii hapa chukue tupeleke. Yule kule atajitambulisha jina, unatokea chombo gani cha habari na nini hasa swali lako.
Asante. Asante. Asante, mimi naitwa Raidhan natoka Jambo TV. Mimi nina swali moja kwa mgombea. Wakati unazunguka kuomba udhamini kwa Watanzania, ulitoa hoja, na moja ya hoja ambayo ulikuwa unawaaminisha Watanzania ni kwamba una imani kubwa sana na INEC na hivyo wasiwe na mashaka ya aina yoyote. Lakini baada ya kumaliza mzunguko wako wa kuomba wadhamini, kilichotokea hapa sitaki kukirejea mpaka ambako umetufikisha leo hii. Wenzako wako siku ya 15 kwenye kampeni na wewe ndio kwanza unaenda kuanza moja. Nachotaka kufahamu ni kwamba kwa sababu INEC ndio ambao walikuengua na ndio ambao uliwafikisha mahakamani na mahakama imekurudisha, mpaka hivi sasa bado una imani kubwa na INEC kama ulivyoisema? Na kama hauna imani kubwa kama ulivyosema, imani yako iko na upungufu kwa kiasi gani? Kwa kiasi gani? Na unaamini vipi kwamba huko mbele unakokwenda mambo yatakwenda vizuri kama vile ambavyo umejinasibu kwamba unaweza ukashinda kwa njia hii ambayo hivi sasa umeiona? Hilo ni jambo kubwa ambalo nataka. Asante.
Asante sana. Kwa swali lingine. Swali lingine yuko hapa mbele na mwingine watatu huyo kaka. Majina yako, unatoka chombo gani, unauliza maswali. Kipindi maiki inasogezwa, naomba niwatambulishe wagombea ubunge wa maeneo mengine. Tunaye mgombea ubunge wa jimbo la Chemba, dada yetu Melissa apunge mkono. Tunaye mgombea ubunge wa jimbo la Msalala kutoka Kahama, apunge mkono. Karibuni sana kwa kuja kumuunga mkono mgombea wetu wa urais. Karibu sana kwa swali.
Asante, mimi naitwa Goodluck natoka EFM. Mpina, nitaka tu nifahamu tukio la asubuhi ya leo ulikataa gari pale. Nini imekufanya ukatae gari? Na swali la pili, asubuhi wakati umeenda kurejesha fomu, tunafahamu INEC wanatoa magari kwa wagombea na wewe ulikataa kupewa gari pamoja na mlinzi. Nini imekufanya wewe ukatae gari? Pengine itakuwa vizuri ukishare na Watanzania. Lakini la pili, kwa yaliyotokea yamekufundisha nini Mpina?
Asante sana. Swali la mwisho na la tatu.
Gari la kifahari wakati wa Tanzania wanakufa njaa. Kipimo cha level playing field hakiwezi kuwa gari wakati tayari watu wametakatisha fedha, wamemobilize bilioni 100 kwa ajili ya uchaguzi wakati kuna vyama havina hata 100.
Tunaposema level playing field haiwezi kuwa gari wakati tunaweza kwenda uchaguzi, kuna vyama wagombea wao wameenguliwa, wengine wagombea wao hawajaguswa, wote wamepitishwa. Hiyo haiwezi kuwa level playing field. Kwa hiyo tumekataa kwa sababu hiyo iliyotolewa kwamba gari kama gari, kupewa gari ni kwa sababu tume inataka kuweka level playing field kwa wagombea, basi kipimo cha level playing field hakiwezi kuwa gari. Kipimo cha level playing field ni wagombea wote kupewa fursa sawa, fursa sawa kwenye media kwa ajili ya kutangaza sera zao. Tunavyozungumza hivi sasa, kuna media za serikali kabisa. Kwa mfano toa pale Zanzibar, kuna media za serikali kabisa, ZBC haitoi taarifa kwenye social media zake za mgombea wetu wa urais na wagombea wetu wa uwakilishi na wabunge, hasa kwenye platform zao za social media. Lakini ukienda kwenye social media kwa mfano ya ZBC, imejaa kabisa picha za wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Haiwezi kuwa level playing field gari. Kwa hiyo gari tumeikataa hapa kwa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tumeikataa kwa urais wa Zanzibar. Level playing field tunayoipigania wa Tanzania ni mabadiliko ya katiba, ni mabadiliko ya sera na sheria za uchaguzi, ili tunapokwenda kwenye uchaguzi tuwe tuna level playing field ya kweli kweli na sio gari. Na tumeona wengine kule Zanzibar wamepewa gari tu wamehemkwa mpaka wanaunga mkono wagombea wenzao, wanasema kwamba wako. Sasa siku wakipewa nyumba sijui itakuwaje. Kwa hiyo hiyo ndio sababu chama chetu kimekataa kupokea gari, na sisi tunakwenda kwenye kupambana tukiwa na rasilimali hizo hizo chache, lakini
Asante sana Mheshimiwa Rais mtarajiwa, karibu kwa ajili ya kujibu.
sasa naam, sasa.
Kwanza ni nikushukuru sana AG kwa ufafanuzi ambao umeutoa katika hili swala la gari. Na kama ambavyo limeulizwa hapa na Watanzania wengine wote kule wameuliza, na kweli kabisa na mimi nataka niseme kama ambavyo AG alivyojibu, huo ndio msimamo wa chama, lakini huo ndio msimamo wa mgombea. Na lakini tulichofanya pale, kulikuwa na mambo mawili makubwa ambayo mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi alisema. Moja ni mlinzi. Mlinzi ni jambo la kisheria ambalo mgombea wa urais lazima upewe, na hakukuwa na tatizo katika hilo kwa sababu mlinzi ameshatolewa na yupo. Lakini la pili ilikuwa ni swala la gari. Sasa swala la gari, kama nilivyosema, maelezo ambayo ameyatoa hapa AG ndio msimamo wa chama chetu cha ACT Wazalendo, lakini ndio msimamo wa mgombea wa nafasi ya urais na makamu wake, kwamba na kwa mfano moja, kama sisi chama na mgombea tunayo magari ya kutuwezesha kuzunguka nchi nzima kufanya kampeni, kwa nini tulichukue hili gari la Watanzania ambalo linaweza likafanya kazi zingine? Lakini la pili, tuitaka ikawe hapa kazi tu. Sasa kama tunataka ikawe kazi tu, alafu tena huku na gari tena, kwa hiyo tulitaka anyway, inatosha AG alivyozungumza. Asante sana. Sasa swala lingine hili kwamba ulikuwa unajinasibu kwamba una imani na INEC na kwamba utashinda uchaguzi. Uchaguzi huu pamoja na kucheleweshwa siku 15 mtashinda kwa zaidi ya 70%. Hizo 30 zingine hizo watagawana mgombea wa CCM na wale wengine, hizo zingine zilizobaki. Lakini mtaenda kushinda uchaguzi huu na chama cha ACT Wazalendo kinaenda kuibuka kidedea katika uchaguzi huu wa mwaka 2025. Sasa swala la INEC kuiamini au kutokuiamini, mimi ninachojua ni kwamba Tume Huru ya Uchaguzi itaenda kutangaza matokeo kama ambavyo yatakavyokuwa yametoka, ya kwamba wagombea wa ACT Wazalendo katika nafasi mbalimbali wameibuka kidedea. Na hii tutaenda nao hatua kwa hatua, kama hapa kwenye swala la kesi tulieleza upande wao kwamba nini kilichokuwa, kulikuwa na madhaifu gani kutoka kwenye tume, kulikuwa na madhaifu gani kutoka kwa msajili, tulieleza kwa urefu na kwa kina. Kwa hiyo ninachotaka kusema niseme nini, na siku hiyo nilisema nini, kwamba hizi tume na mamlaka zote za umma zifanye kazi za umma, zifanye kazi kwa mujibu wa sheria, kama sheria zinavyotaka wao, zinavyowataka wafanye, kama katiba ya Jamhuri ya Muungano inavyowataka wafanye. Hili ni taifa letu sote. Vyama vya siasa vimeruhusiwa kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wapinzani au vyama vya siasa si wahaini na wala si wahalifu katika nchi yao. Na hivyo hakuna sababu yoyote ile ya kutumia mamlaka ya umma kuviadhibu vyama vya siasa. Kwa hiyo tunataka tulijenge hili taifa letu kwa kuhakikisha kwamba hizi taasisi zetu za serikali, na kama tulivyozungumza wakati huo na sasa narudia, kwamba wajipange na wajielekeze katika kusimamia mambo ya umma vizuri kwa usawa. Kama ni tume huru ya uchaguzi, na tumeongeza na neno huru, halikuwepo. Kama ni tume huru ya uchaguzi, inao wajibu wa kuwa refa mzuri, refa ambaye hana ubaguzi, refa ambaye hana upendeleo. Na sisi tutafanya kila mahala, tutafanya intervention kila mahala ambako kuna upendeleo wa wazi. Ukitokea upendeleo wa wazi, tutaenda mpaka The Hague. Na nilisema siku ile kwamba haikuwa swala tu ya kushinda kesi, ilikuwa ni haja ya kupigania demokrasia ya Watanzania ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo kama taasisi sisi tutakuwa tuko makini sana. Tutakapoona refa anaendesha vivyo sivyo, tutakuwa tunatoa taarifa mapema na kumharati kwamba unavyochezesha sivyo, kuna upendeleo, kuna ubaguzi. Tutasema kwa wazi kabisa. Sasa kama mambo yataendeshwa vivyo sivyo, sasa mamlaka zingine ambazo zinazowezekana ndani ya nchi na hata nje ya nchi yatafanyika. Lakini mimi ninachotaka kwamba, na naendelea kuwasihi sana mamlaka za umma, waache kujishirikisha na upendeleo wa aina yoyote katika hii mechi. Waacheni wachezaji wacheze, na sisi tutajitahidi sana na tunazisoma sana sheria. Na bahati nzuri INEC siku tu ya kuchukua fomu tulipewa sheria ya uchaguzi ya mwaka 2024, tulipewa kanuni zake, tulipewa kanuni za maadili na kila kitu, na tunazisoma vizuri. Na wagombea wetu wote tumeshawa instruct kuanzia udiwani, ubunge na hata nafasi za rais, yapi yanayoruhusiwa na yapi ambayo hayaruhusiwi. Sasa vinginevyo sisi tunaona kwamba tuko sawa sawa, na naamini kwamba hii swala la pili, je, unaendelea kuwa na imani hiyo? Nadhani umeelewa namna ambavyo nilivyolijibu, lakini na umejifunza nini katika haya? Nadhani wakati nalijibu hili la kwanza na hili la pili ni kama yalikuwa na uwiano tu unaoelekea, unaofanana. Lakini pia na sisi wagombea tusitumie influence. Tusitumie influence zetu, pengine hata kutumia vyombo vya umma kwa ajili ya maslahi yetu binafsi. Unatumia mamlaka, wakati mwingine wewe labda una cheo ambacho unaweza ukatumia mamlaka, unatumia mamlaka yako kuwaonea ambao hawana mamlaka. Katiba yetu inakataza na sheria zetu zinakataa. Lakini kwa nini uwe mshindani ambaye wewe unataka mpaka usaidiwe na vyombo vya dola?
Kama wewe unajiamini, ingia kwenye mechi. Kwa nini unataka msaada? Vyombo vyetu vya dola hivi vitupe ulinzi tu, kwamba ukienda kwenye mkutano mambo yawe mazuri, ili wanaokuonea ambao wana fitina na wewe, wana jambo lolote na wewe, basi vyombo vya dola vihakikishe kwamba tuko salama. Lakini mambo haya mengine ya kutafuta ahueni kusaidiwa na vyombo vya dola ili ushinde, unataka utumie nguvu za dola kushinda, kwa nini? Kama Watanzania wakutaki wewe, nenda kapumzike nyumbani, kafanye kazi nyingine. Nenda kapumzike. Kapumzike nyumbani. Na nyinyi vyombo vya dola hamna sababu ya kutumiwa. Sasa support ukitumika kutumika na inajulikana kabisa unatumika vibaya, alafu Mpina anatangazwa pale, utaficha wapi uso wako? Kwa sababu unaweza ukafanya hujuma, ukafanya hujuma mpaka na hujuma zikashindikana, kama ilivyoshindikana leo. Kwa sababu hujuma nazo zina ukomo. Hujuma zina nini? Unaweza ukafanya hujuma kweli kabisa, ukafanya ukaonea watu, ukaonea watu, bado usifanikiwe. Utafanya nini? Kwa hiyo vyombo vyetu vya dola vifanye kazi nzuri ya kuhudumia viongozi wake kwenye hii kipindi cha uchaguzi. Ni kipindi ambacho hawa wote ni mali yenu. Wananchi wamewaletea, kazi yenu ni kuhakikisha kwamba wanamaliza vizuri kampeni zao, halafu kwenye sanduku la kura, mambo mengine yote kwenye sanduku la nini? La kura. Kwa hiyo nadhani hayo, kwa sababu maswali yalikuwa ni mawili tu, basi mimi nawashukuru sana. Kama nilivyosema, ratiba ya chama chetu mtajulishwa. Kuna tukio kubwa la uzinduzi wa ilani, kuna tukio kubwa la press nyingine ya kuelezea maono ya mgombea wa nafasi ya rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kuna uzinduzi wa kampeni. Mtaelezwa mahala na wapi na lini. Asanteni sana.
Muhuni